Afya yangu irudi kwa niweze kuongea na hivi. Anaweza kukupa hela, anaweza kukupa chakula, wali, anaweza kukupa nyama. Umesikia mamangu? Na anaweza kukuponyesha mamangu, ukarudi tena kwenye hali yako, sawa? Mungu. Sawa mama, utapona. Sawa? Haya mama. Afu ukipona tunaenda Utete. Sawa? Ukipona tunaenda Utete. Sawa? Nakupeleka tunaenda wote. Mwenyewe nahamia Utete, sawa? Utete tunaenda wote. Utete. Haya, ngoja niende nikakuchukulia uji mama. Sawa? Unakunywa uji? Haya mama, nakuja. Au nikuletee dola? Dola anafua. Nikuletee mchokozi? Mke wangu? Utaki?
Shangazi, hivi unaelewa kinachoendelea humu ndani?
Shangazi, hata mimi nashindwa kuelewa. Mambo gani yanaendelea?
Maana naona kama tunazidiwa nguvu na tukikaa legelege hapa tutaumbuka.
Sasa shangazi, hapa na wasiwasi na mume wako. Isiwe anazunguka katika mizunguko anayejua mwenyewe, eh? Mwisho wa siku tukaja kupigwa moja bila. Ina maana dua tu ile ile na mashehe hawa, shehe mchungaji ndio awe kama hivi kweli? Ah, siwezi kuamini kitu kama hicho. Huyu ana mambo mengine.
Shangazi, hapana. Mume wangu hayo mambo ya kishirikina haelewi kabisa. Yaani yule imani iko hapa. Hilo mimi nakataa kwa kweli.
Weka hivyo.
Mume wangu mimi hapana kwa kweli shangazi. Labda kuna mtu tu yuko nyuma yake, ila kwa mume wangu na mambo yale tofauti.
Endelea kukataa.
Yule itakuwa tu anamuombea mwenyewe. Yule mume wangu ana damu ya Yesu.
Ana damu ya Yesu imekaa hapa. Subiri kitu kizito kinachokuja. Mwisho wa siku utakuja unajikuta unaumbuka hapa.
Hilo nakataa kabisa. Yaani mume wangu yule ana damu ya Yesu iko hapa. Alafu uombele mambo ya kishirikina. Mimi nahisi yule rafiki yake yule anayekujaga humu ndani.
Wewe unahisi rafiki yake aliyokuja humu ndani. Yeye mume unamuona kapoa. Wasemaga na Yesu kakaa hapa, ana Yesu kakaa hapa. Huyu mume wenyewe naye hajapoa. Ana ugaigai. Sasa sema ana damu ya Yesu imekaa hapa, yule rafiki yake, shughuli yako. Utapigwa kitu kizito, utakuja kukishangaa.
Yaani haponi hivi mimi namuona, awe sio kweli.
Nitakukataa mchana kweupe. Kinachotakiwa uongeze spidi. Usipoe. Yaani ukizidi kurudi nyuma, basi subiri mwenzio atatangulia mbele, wewe utabaki kuwa nyuma.
Shangazi, siwezi kukubali mama mkwe apone. Yaani apone hivi hivi namuona, tutaumbuka. Yaani nikitoka hapa naenda kuongeza.
Mimi nachokuombea dua, kila la heri ufanikiwe. Kitu unachokitaka kipatikane. Maana uwifi yangu wenyewe hata mimi kanifika hapa, nimemchoka. Ah, jamani.
Na kama mizizi ya mama ikishindikana, nabadilisha mganga, naenda kwa mganga mwingine. Maana yule usipoangalia yule anarudi katika hali yake. Na mimi sitaki kabisa arudi kwenye hali yake. Nataka vitu hivi viwili, afe mazima au aende mtaani. Yaani sitaki uchizi wake tena ufanyie humu ndani, aufanyie mtaani. Na akienda barabarani huko, naamini litakuja gari kubwa zaidi ya Fuso, litamgonga yule mpuzi atakufa. Yaani hapo ndio langu itakuwa nyeupe. Nitaishi na mume wangu vizuri. Maana yule mama kanishinda mimi.
Shangazi, wewe unaomba agongwe afe? Mimi ninaomba apotee kabisa, asiwe na kumbukumbu za kurudi nyumbani.
Mimi siwezi kumwacha.
Shikamoo bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba. Mbona ni kazi ya macho?
Kwani bibi unafanya kazi gani?
Mtoto usiniulize maswali. Kwani unioni ninachokifanya hapa?
Tafuta kazi ya kufanya, TV sio kazi.
Jamani, wewe mtoto umetumwa au?
Hapa mjini hakuna mashamba. Tafuta kazi ya kufanya, TV sio kazi.
Jamani wewe mtoto. Haki ya Mungu umenishinda tabia. Wewe mtoto mdogo unakuwa kama mtu mzima.
Dr. Michael,
Achana na habari kwamba dokta, dokta, mimi sijaja kama daktari. Nimeuvua kabisa, nimekuja kukusalimia, nimekuja tujue hali ya mama, tunafanyaje tumsaidie mama.
katika vitu vinavyoniumiza kichwa ni kurejesha hali ya mama yangu mzazi, kwa sababu juzi si kwamba ni kosa la kukujibu. Sisi tumezaliwa tukiwa wawili, mimi na mdogo wangu Shifa. Mama kijijini hana mtu yoyote ambaye anamwangalia na ambaye anamtunza. Hebu ashuma, hata kama ningekuwa ni wewe, ungemruhusu mzazi wako aende kukaa maisha ya upweke wakati tayari ana mtoto? Na je, nyumba hii ina vyumba vingapi? Kwani asikae hapa? Narudi kijijini akaishi na nani? Akae na nani?
Kwani mwanzoni alikuwa anaishi na nani? Na alikuwa kijijini anafanya nini? Mbona unajipa kazi sana ndugu yangu? Sikiliza nikwambie ukweli. Wewe unanifahamu kama daktari, lakini mimi ni Mtanzania mwenzio. Sawa? Wote tupo mtaani. Harakati za maisha tunazijua wote. Na namna ambavyo tunaishi wa Tanzania wote tunajua. Tuachane na upande huo ambao wewe unanifahamu mimi. Mimi sipo kazini hapa, sawa? Lakini inabidi tuongee kama kumsaidia mama, kwa sababu mama yako wewe ni mama yangu mimi. Binafsi ningekuwa nina mamlaka ya kuamua mama yako angeenda kijijini. Haijalishi anakwenda kuishi na nani, lakini ningemsikiliza uamuzi wake. Mama yako ule ugonjwa wake sio wa kawaida. Kwa vipimo vya hospitali, vipimo ambavyo kimedical tunaruhusiwa kuvifanya, havijaona ugonjwa, sijaona shida. Wewe ni shahidi, tumepima vitu vingi sana, damu tumepima sana. Tumeangalia hata upande wa psychology yake, kitu ambacho kimemchanganya sio kitu cha kawaida. Yaani sio kitu cha kusema kwamba ni kwamba amepoteza kumbukumbu, hapana. Yaani ile sio kupoteza kumbukumbu ya kawaida. Kwa hiyo ina maana pale tayari kuna nguvu ambazo sio za kawaida. Nakushauri, yule kama mama yangu mimi ningetumia mbinu yoyote mama akae sawa. Kanisani, ningeuliza hata wazoefu wazee, kuwauliza waangalie hali ya mama, kwa sababu muda mwingine katika kusaidia huwa tunakwenda abroad, tunaenda wide, tunafanya zaidi ya pale ambapo tulipo, ili mradi kuokoa uhai wa mtu. Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani ule ugonjwa wa mama yako sio wa kawaida. Inawezekana karogwa yule. Sasa tuongee kama marafiki. Tatizo la mama lilikuwa ni pressure. Kwa nini awe kichaa?
Mchokozi, chokozi, chokozi, haina haja ya kuwa na presha. Nimekuletea taarifa. Huyo mtoto unaotaka kumtimua ni mwanangu, na yupo kwa baba yake, na yupo kwa baba yake.
Mama, nafezeka.
Na unatambua kabisa mimi mwanao hamkunisomesha. Hivyo mama, naomba uelewe.
Nateseka mwanangu.
Siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya.